Then tunakuja inaendelea inasema hii hapa, received 3,000 advance payment from clients for future services. Kwa kuna pesa ameipokea kutoka kwa wateja, lakini ni kwa service ambayo atakuja kuiprovide baadaye in future. Kwa nayo pia hii ni unearned revenue. Kwa na yenyewe tunaenda kufanya hivyo hivyo, ni transaction kama hii hii F ngapi? Ngoja tuone. 3,000. Then hapa itakuwa ni unearned revenue hivyo hivyo. Then tuendelee, purchased additional furniture on account. Tukisema ame purchase on account, maana yake ni on credit, ndio maana ya on account. Kwa purchased additional office furniture on account from Morton Company kwa 1800. Okay, office furniture hivi tulikuwa nayo kwanza. Office equipment, office furniture, okay. Nadhani hapa tu nimetumia additional ila haikustahili kuwa additional. So ni kama kuna nyingine ilikuwepo, lakini that's not a problem. Kwa hiyo tuka purchase hizo office furniture from Morton Company. Ingekuwa ni kwenye accounting software tungetegemea huyu Morton Company, huyu ni vendor au supplier. Kwa tungemsajili kwanza supplier, then tunge raise purchase invoice ili kurekodi hili deni. Lakini kwa kuwa tunaenda kwanza simple kwenye Excel, tuende ku debit na ku credit, yani tutaenda tu ki journal entries. Kwa hiyo kwa tarehe ngapi hiyo? Tarehe 7 Aprili. Tarehe 7 Aprili. Huko tarehe 7 tume debit office furniture na ku credit payable, accounts payable. Maana ilikuwa ni on account. Sasa hapa hatutaweza kutrack kama ni account payable ya nani kwa sababu hatuna zile subsidiary accounts. Lakini tutakuja kuona control account inavyo operate kwenye accounting software. Kwa sasa hivi tuende kwanza upate picha kamili ya uhasibu. Hapa tuna purchased kwa 1800. 1800. Okay. Then tuna kitu kingine tena. Ametuambia received 800 cash from clients on account. Kumbuka kabisa mwanzoni huku tulivyokuwa tunaanza, tulianza na receivable. Tulikuwa na account receivable ya 1500. Kuna watu tulifungua nao deni, tulikuwa tunawadai tunavyoanza Aprili. Kwa hiyo kuna amount hii tumeipokea. Kwa hiyo tunaenda ku debit bank, tumepokea, maana ukireceive pesa kutoka kwa mteja, benki inaongezeka, yule mteja au receivable inashuka. Kwa tuna debit bank, tuna credit receivable. Hapo unanipata vizuri kwa sababu somo la double entry nililielezea kwa umakini na kwa mifano mingi. Naamini tuko pamoja. Tarehe 8 hiyo. Kwa tarehe 8 tunakuja CRDB Bank. Tumepokea ni elfu ngapi? 800. Huyu tunatoka na receivable yetu. Account receivable. Kwa account receivable itakuwa imepungua. Nikija kwenye balance sheet, account receivable imebakia 700, sio tena elfu moja mia ngapi, sio 350, sio mia ngapi. Sio tena ile tuliyofungua nayo huko. Tulifungua na ngapi? Yeah, iko huku. Tulifungua na 1500. Kama ni 1500 tumelipwa 800, kwa imebakia mia ngapi? 700. Ndio hii unayoiona. Okay, tuende tena. Then tumeambiwa paid for a newspaper advertisements. Okay, hapo tumepata expense ya kwanza. Kwa hiyo tumelipia, tumenunua magazeti. No, tumefanya advertisement kwenye magazeti. Kwa hii ni sales and marketing expenses kwa mia na ngapi? Na 20 tumeilipa. Kwa hapa tutakuja kwa tarehe ngapi? Tarehe 9. Kwa hapa tutakuja tarehe 9. Hii itakuwa ni advertisement, advertising 120, hela zimetoka CRDB 120.
Tayari hii tuje huyu paid 800 to Morton Company for the furniture purchased on hiyo hapo. Okay. Kumbuka tulinunua tarehe 7 hapa. Tulinunua additional office furniture on account from Morton. Sasa tumemlipa. Tunamlipa 800. Atatudai ngapi? 1000. Kwa hiyo tunategemea tukija hapa tutakuwa tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 12. Kwa tarehe 12 mwezi wa 4 hapo tuna debit nini? Payable, accounts payable. Tuna credit, hiyo ni kwa 800. Tunaenda kwa credit CRDB Bank, maana pesa imepungua, kwa hiyo benki inapungua na liability pia imepungua. Yule anayetudai hatudai tena 1800, muda huo anatudai 1000. Kwa tukija kwenye balance sheet tunategemea huku mambo yatakuwa yako vizuri. Yes, kwenye accounts payable inasoma 1000 kama kawaida. Okay, twende nyingine tena, anasema recorded services provided on account from tarehe 4 mpaka tarehe 15 kwa 2250. Kwa tumerekodi services ambazo tumeziprovide on account. Hapo naelewa nini? Recorded services provided on account. Aha. Kwa hapa tunagundua kwamba hizi ni services ambazo zilikuwa provided on credit. Kwa means kuna mapato tumeyapata, yani tumeprovide service tayari, kwa kuna revenue tume earn, lakini pesa yake hatujapokea. Hiyo ni tumetoa, tumefanya on credit. Kwa tuna debit receivable, tuna credit revenue. Kwa tuna debit receivable. Huyu tuangalie kwanza tarehe ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 15, hii hapa. Amount ni tarehe 15 mwezi wa 4, 14, 24, sorry. Kwa hapa ilikuwa ni account receivable 2250 kama sijakosea. Hiyo ni revenue kwetu. Sasa tukumbuke ilikuwa ni consulting. Sisi tulikuwa tunafanya consultants, kwa ni consultants income kwetu 2200 na ngapi? Na 50. Kwa hiyo tunategemea sasa mpaka muda huu kwenye income statement tayari mapato yameenda kuongezeka. Tuwe tukaone, tuchungulie kidogo hapa income statement. Yes, unaweza kaona revenue kuna 2250 na ile expense ya mambo ya marketing ishakuja hapo. Kwa financial zetu tunategemea bado zitaendelea kubalance as usual. Kwa mpaka cash flow nategemea bado iko vizuri. Changes in equity nitategemea pia nayo iko vizuri. Yes, unaweza kaona 22,380 ambayo ndiyo summation hapa ya hizi mbili, 22,380. Okay, tuendelee pale. Then tuna paid part time receptionist for 2 weeks. Tumelipa mshahara wa reception kwa muda wa wiki 2 ambao tumemlipa 400. Kwa hiyo hapa kwa kuwa tuko kwenye simple tu tutakuja kuona payroll accounting hasa kutumia software na double entries zote zile za mambo ya pay as you earn, zile deductions za NSSF na kadhalika. Kwa hapa ni simple kabisa, a bookkeeping knowledge. Bookkeeping knowledge. Kwa nimeamua nianzie chini kwa sababu knowledge ya bookkeeping wengi hawana, yani tuseme hawajaipata vizuri. Yawezekana tulisoma tu huko nyuma, lakini ndio hivyo, kazini inaweza kawa ni tofauti. Kwa hiyo hapa tu lengo ni kuwapa ile solid understanding. Kwenye hii ya salaries tumemlipa, maana yake salary expense imeongezeka, then tuna cash imepungua. Kwa nategemea hapa tutakuwa tarehe ngapi ilikuwa? Salary ilikuwa tarehe 15 pia, tarehe 15 pia, control D. Then tuna salaries, I think nimeita basic salary. Basic salary tuna was it 200, 240, 400, tumemlipa 400. Then this is coming from CRDB. Kwa hapo itabakia namna hiyo. This is another expense. Pia tuna nyingine inaitwa recorded cash receipt from cash clients for services rendered on this. Hiyo naielewaje? Recorded cash receipt from cash clients. Kwa tuna wateja ambao tunadili nao kwa cash basis. Yaani wao tuna provide service, wanatulipa hela yetu in cash. Kwa hapo cash imeongezeka, mapato yameongezeka. Kwa hapo tutakuja ku debit. Tarehe ngapi ilikuwa? 15 hiyo hiyo. Tuna CRDB Bank itaongezeka kwa elfu tatu na mia ngapi? 175. 3175. At the same time our consultants income itakuwa imeongezeka. Consultants income itakuwa imeongezeka. Then paid 750 for office supplies. Kwa tumenunua office supplies zenye thamani ya 750. Kwa hiyo hapa inventory zetu zitaongezeka. Kwa sababu kumbuka, ukinunua hizo stationery materials yawezekana ikakuchanganya ukajikuta kwamba umenunua stationery expenses, umenunua hizi sijui rim za kuprintia ofisini. Ukinunua uta credit bank, usiuka debit stationery expenses. Usiipeleke moja kwa moja kwenye expenses, kwa sababu tunasema zile inventory au zile karatasi ulizozinunua hatutegemei kama zote utaziconsume mara moja. Utaconsume kidogo kidogo na yawezekana nyingine zikabakia mwisho wa mwaka. Kwa the best approach ni kuileta kwanza kwenye balance sheet ionekane kama asset, then as you consume ndivyo unaenda kuzi expense. Hope umenipata hiyo idea. Tutakuja kuielewa vizuri pia tutakapokuja kwenye mfano wa manufacturing goods au wa merchandise ya purchase of finished goods na kuuza. Utaweza kuelewa vizuri. Lakini hapa concept ni kwamba ukinunua hizo inventory, hizo consumables na ream za ofisini, hizo unaziweka kwanza kama asset. Kwa hiyo 750 tuta debit consumables inventory mia ngapi? 750. Then hizo tumezipurchase kwa CRDB Bank, kwa itakuwa imepungua. Then recorded services provided on account, hiyo nayo pia ni receivable. Tumerekodi services tayari, tumesha provide service lakini ni on account 1100. Hiyo ni Aprili 22. Hii ilikuwa ni tarehe 18 nadhani. Tarehe 18 kama sijakosea. Yes, hii tarehe 22. 22 mwezi wa 4 24. Tarehe 22 hapa tuna recorded services provided on account, kwa debit receivable. Oops, hapa receivable, account receivable kwa elfu ngapi? 1100, 1100. Then huku tutakuwa na consultancy income, consultants income, consultancy income for the same amount. Then tuna recorded cash receipt from cash clients for services rendered that much. Okay, unaelewaje hapo? Recorded cash receipts from cash clients. Kwa kuna wateja tuwa provide service then wametulipa in cash. So kwamba ni receivable, hao ni cash clients. Kwa wametulipa cash. Kwa tunakuja ku debit. What was the date? Tarehe 22 ile ile. Kwa tutakuja hapa CRDB zitaingia hela, lakini pia consultancy income itaingia. How much was that? Tuangalie amount ilikuwa 1850. Okay, kingine ni received 1600 cash from clients on account. Kwa hii ni amount ambayo tumereceive kutoka kwa wateja wetu wale ambao tunawadai. Kwa tunaenda ku credit, maana tukireceive pesa hela inaongezeka lakini receivable inapungua. Kwa tuna credit ile receivable, tuna credit, tuna debit bank. Kwa tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 4 24 tunakuja tuna debit benki yetu, tuna credit receivable imepungua. By how much? Hiyo ni 1600. Yes. Halafu tuendelee, tuna tarehe 27 paid part time receptionist 2 weeks salary 27. Tarehe 27 mwezi wa 4 24 Then tumemlipa receptionist salary, kwa tutakuwa na basic salary, na hapa itakuwa imetoka hela CRDB kwenye operating account yetu. Amount ni ngapi? 400. Then tuna paid April telephone bill pamoja na electricity bill. Tunazo mbili hapo, tarehe 28 na 29 tuziunganishe. Kwa hapa tuna 27, tutakuwa na 28, 29, tutakuwa na electricity pamoja na telephone bill. Telephone bill amount zetu ni ngapi? 130 kwa 200, 130 kwa 200, 130 kwa 200. Nimechanganya, telephone ni ya juu, electricity ni ya chini. Telephone ni hii, halafu electricity iko hapa. Yes, zote hizi zimetoka CRDB Bank. Kwa ukiangalia income statement yetu mpaka sasa hivi tayari ishaanza kushibashiba vitu, unaweza kaona. Ya, na profit tunayo 7125. Balance sheet nayo pia inaendelea kushibashiba vitu huku, tunategemea bado imebalance, pamoja na cash flow yetu pia bado imebalance. Tukiangalia na changes in equity bado iko vizuri. Kwa hiyo template yetu iko makini kabisa, inaendelea kutrack zile movement zetu. Tuje tena tarehe 29, recorded cash receipt from cash clients for services rendered. Hiyo hapo. Hiyo maana yake nini? Yes, hapo ni cash clients. Kwa tunaenda ku debit bank on the same date, tuna debit CRDB bank, tuna credit, hiyo ni consultancy income. Consultancy income kwa ngapi? Hapo ni kwa cash clients 2050, 2050. Then tuna recorded services provided on account. Kwa tuna receivable nyingine imeongezeka kwa 1000. Tuna receivable imeongezeka kwa 1000. Receivable tunairekodi on account. Kumbuka nimesema ni on credit. Kwa tutakuwa pia na consultants income. Tutakuwa na consultants income 1000. Then hapo tumemaliza, tuje hapa chini ya tuna John withdraw. John withdraw 4500 from the business as his salary. Hapo naelewaje? Okay, kwenye hii ni kama drawings. Ukiwa na business, yule owner akichukua pesa kutoka kwenye, tuseme kwenye equity yake, either kwenye capital au kwenye retained earnings, tunategemea hiyo ni drawings. Kwa hiyo unaweza kutengeneza drawing account. Lakini kama amejilipa as part of salary, kama anavyomlipa yule receptionist, kwamba na yeye kila mwisho wa mwezi anakuwa na mshahara, then inaweza kaingia kwenye salary expense. Kwa hii itadepend na nature of your operations. Kama hiyo sio normal business transaction, yani kwamba sio kwamba kila mwezi unachukua, hiyo umechukua tu for your personal use, kwamba ni salary umejilipa, lakini sio kwamba unajilipa kila mwezi for the services rendered to the business. Kama sio hivyo, then tunaiterm kama drawing. Lakini kama umeichukua as au umelipwa as part of services provided to the business, hiyo itakuwa ni basic salary.